Karibu sana mtazamaji wa Tuty TV, na leo hii basi tuna mastori mengi ya mjini, lakini mengi yameibuka katika birthday ya mtoto wa Esma Platnumz ambaye si mwingine basi ni Tahia. Tahia ni mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz. Kama unavyojua Tahia ni mtoto ambaye mnyenyekevu, mtoto mpole, mwenye sura nzuri, lakini pia inasemekana kwamba mtoto huyu basi upole huu ameuchukua kwa baba yake. Na yote kwa yote basi, kama unavyoona picha hiyo hapo pembeni, anaonekana amekaa Esma Platnumz akiwa na watoto wake wawili pia na baba yake Tahia. Haya, kama wewe ni mzuri wa kufananisha, basi utaweza kupata picha nzuri kabisa kama kujua kwamba kweli huyu ndio baba yake Tahia. Lakini yote kwa yote basi, katika haya mengi yaliyoibuka, inasemekana kwamba Esma Platnumz amewashukuru sana maex wake ambaye ni baba yake Tahia na pia baba yake Taraji, ambaye Taraji ni mtoto wa Petitman wa Kuache. Petitman mtoto wa mjini. Basi amewashukuru sana maex wake kutokana kwamba yale ambayo amefanyiwa kipindi ambacho yeye anaumwa. Kama utakumbuka kwamba wiki mbili zilizopita Esma Platnumz alionekana akiwa hospitali anaumwa, lakini haukujulikana ni ugonjwa gani ambao anaumwa. Kama unavyoweza kujua kwamba ugonjwa ni siri ya mgonjwa mwenyewe na daktari wake. Lakini katika haya mengi yaliyoibuka, inasemekana kwamba Petitman, baba watoto wake, ameonekana kutoa msaada wa kuweza kufanikisha zoezi zima la upatikanaji wa damu. Na basi Esma amemshukuru sana Petitman na kusema kwamba asante sana baba watoto wangu kwa kuweza kujali maisha yangu. Kwa hiyo basi shukrani kubwa sana zimemwendea, lakini cha kushangaza ni kwamba hajamshukuru hata tone moja Msizwa ambaye ndiye mume wake kwa sasa. Lakini pia kumbuka kwamba Esma Platnumz amejiingiza kwenye ukewenza. Sasa inawezekana kwa muda huu basi Msizwa yuko busy sana na mke wake mkubwa huko, lakini huku bibie akawa ametelekezwa. Lakini basi maex wake wakaonekana kuwa karibu sana na Esma Platnumz kwa kuweza kumjali hapa na pale, na inasemekana basi Petitman alikuwa yuko busy sana kuwa karibu na wauguzi katika hali ya kufuatilia hili na lile, ili mradi tu mama watoto wake aweze kupata huduma nzuri. Basi Esma amechukua nafasi hiyo kumpongeza sana ex wake Petitman, lakini bila kumsahau baba watoto wake ambaye ni baba wa Tahia. Na yote hayo basi yameibuka katika birthday ya mtoto wake. Na katika comment ambazo nyingi zimejadiliwa, basi ni moja wapo ni comment ya Faiza Ali ambaye amesema ni kweli tuwashukuru sana waliotupa furaha duniani na tuwapende sana. Basi kama unaweza kujua kwamba Faiza naye ni mmoja ambaye anaumizwa na swala zima la penzi zito na baba watoto wake. Utakuwa unamjua. Sina sababu yoyote ya kuweza kumtaja hapa. Leo hii tunamwongelea Esma Platnumz na ameweza kushukuru sana. Yote kwa yote, kama unaweza kuona picha mbalimbali au video mbalimbali ambazo Esma Platnumz ameweza kuzirusha katika ukurasa wake wa Instagram. Yote kwa yote, kama anaonekana Esma Platnumz kwamba sasa hivi basi ameweza kurudisha nuru yake na kuonekana kwamba sasa hivi urembo wake unaweza kurudi. Lakini mbali na hapo, Esma amepungua fulani hivi. Mimi niseme kwamba Esma umependeza sana. Baki hapo hapo ulipo. Inawezekana kabisa kwamba baada ya kupona ukarudia kula machips chips nini, kama unavyojua baba watoto wako nani, basi Petitman mtoto wa mjini mzee wa chips. Inawezekana basi pia kwamba mama watoto kula kidogo urejeshe afya, mwambie a nipunguzie punguzie, ubaki katika hali hiyo hiyo. Esma Platnumz kwa sasa hivi inaonekana kabisa afya yake imeweza kuimarika na sasa hivi anaendelea vizuri. Haya na mengine mengi, endelea kufuatilia katika TV yetu hii ya Tuty TV ili uweze kujua story mbalimbali, ni ipi ambayo inakuja. Ndugu yangu, mazuri mengi yanakuja. Kama bado haujasubscribe basi fanya hivyo kwa sasa ili uweze kupata story mbalimbali na ili uwe mmoja wa familia ya Tuty TV. Kwa leo tunaishilia hapo. Asante, bye bye.
Tumefurahi wote pamoja, ni siku ya birthday ya Tahia na Tahia wetu tunampenda sana. Mungu ampe maisha marefu.